Akate kushoto.
Ocean.
Ambia akate kushoto.
Kata kushoto.
Kulia.
Mnafahamu kabisa kwamba sasa hivi wanafunzi wengi wako majumbani kwenye likizo zao kubwa za mwezi wa sita, na wiki ijayo ndipo wanafunzi wengi sasa, shule nyingi zitafungua ili wanafunzi waendelee na masomo, na wanafunzi hao pamoja na wasimamizi wao hutumia magari ya shule, ambapo jeshi la polisi katika utaratibu huu ndio unaturuhusu sasa kuyafanyia ukaguzi magari haya ili kujiridhisha na ubora wake katika kuwabeba wanafunzi hao kutoka eneo moja kwenda eneo lingine na kurudi wakiwa salama, lakini si wao tu, na watumiaji wengine wa barabara. Sambamba na ukaguzi utakaofanyika, kutakuwa na swala la uelimishaji, hususan kwa madereva wote, uelimishaji kuhusu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini alama za barabarani na matumizi bora ya barabara ili kuweza kuepusha ajali. Niwaombe madereva, magari yanapokaguliwa hakikisha wote mnapata elimu kupitia dawati letu la elimu. Lakini ukaguzi unakwenda sambamba na ukaguzi wa leseni za udereva. Maanake ili dereva aweze kukamilika ni pale ambapo anamiliki leseni ambayo ni halali. Na namna ya kupata leseni halali ni kupitia kwenye vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kutainiwa na kuwa dereva ambaye amekamilika. Kwa hiyo mambo haya yataangaliwa sana. Kwenye eneo la ubovu wa magari, hatutaruhusu gari lisilokuwa na ubora kuendelea kubeba wanafunzi. Ukaguzi huu utakaofanyika, ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa, halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Hivyo basi, kwa wale ambao hawajaja siku ya leo, nichukue nafasi hii kuwataka wayarekebishe magari huko huko hata kabla hawajaja hapa, kwa sababu kinachotakiwa ni kutengeneza tu kwa magari. Magari lazima yawe na mikanda kwa ajili ya wanafunzi ya kufunga abiria anayekuwa kule ndani. Bodi lazima ziwe bodi imara ambazo hazijachakaa. Mifumo yake yote ya breki lazima iwe inafanya kazi. Siti za kukalia wale wanafunzi abiria lazima ziwe katika utaratibu ulioruhusiwa, ziwe na sponji, sio siti imewekwa chuma. Watoto wanakuwa wanahatarisha usalama wao wanapokuwa kwenye yale magari. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yataangaliwa. Niwaombe sana wamiliki wa magari, wasimamizi, wakuu wa shule kujiridhisha kabla hata hawajaja kwenye kaguzi hizi. Lazima tujiridhishe kuhusu matairi ya magari, na tunafanya hayo kama nilivyosema kwa lengo la kuzuia ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Kwa upande wa madereva, ukaguzi wa RTO tumesema lazima tuangalie pia na umahiri wa dereva, kwa sababu hatuwezi kuruhusu magari yakaendelea kuendeshwa na bora madereva. Magari ya shule yanatakiwa kuendeshwa na madereva bora na sio bora dereva.
Kwa hiyo dereva ambaye atakaguliwa sambamba na gari lazima awe na leseni ambayo iko hai na leseni aliyoipata katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Mrakibu wa polisi Sunday Ibrahimu, mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Nimepokea maelekezo, maagizo kwa afande RPC kutokana na uzinduzi huu wa leo kuhusiana na ukaguzi wa magari ya shule, na ameelekeza kwamba zoezi hili ni la bure, ni sahihi kabisa, lakini ametoa maelekezo kwa wale wote ambao hawataleta hayo magari kwa ajili ya ukaguzi. Mimi nasisitiza wasije wakajidanganya. Mimi kama msimamizi mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nitatembelea shule moja hadi nyingine ili kuhakikisha ninayatekeleza maelekezo hayo kwa vitendo, na atakayebainika amefanya kupuuzia hili zoezi la ukaguzi tena wa hiari, hatutamwacha salama, tutambeba. Na mpaka sasa hivi magari yaliyofika kwa ajili ya ukaguzi ni zaidi ya 55, na bado magari kama mnavyoona yanaendelea kuingia. Kwa hiyo matarajio tunaweza tukafika magari zaidi ya 100 kwa siku ya kwanza. Naona zoezi mwitikio ni mzuri sana. Zoezi lina faida kwa sababu kwanza, kuhakikisha kwamba kupunguza hizi ajali zisizokuwa za msingi na kuliweka gari katika ubora, na hata wewe mwenyewe unaweza kawa kwa mkurugenzi ukawa kivutio, ukapata wateja wengi, watu wakiona tu chombo chako kiko barabarani hakina mashaka yote katika swala lote la kusumbuliwa sumbuliwa. Kwa hiyo hili zoezi lina faida kubwa sana, na tunapoendelea, tunavyoona kabisa tunaendelea kupunguzia ajali ambazo zisizokuwa za msingi, kufelifeli breki. Kwa hiyo watu wajitokeze, mkurugenzi jitokeze kwa wingi kwa hiari yao. Ifikapo Ijumaa tuwe tumepata orodha na takwimu sahihi na ambaye ataitoa afande RPC kwa maelekezo zaidi.
Kwa jina naitwa Mariana Ernest, ni mkurugenzi wa chuo cha Ruzinga Smart Driving, kiko pale nyuma ya jengo la CCM mkoa. Kwa siku ya leo sisi wamiliki wa vyuo vya udereva binafsi tumekuja mahali hapa kuhudhuria kuona kinachoendelea juu ya ukaguzi wa magari ya mashule. Hii sisi tumechukulia kama sehemu kubwa sana ya utekelezaji wa agizo la kauli mbiu kwamba Mwanza bila ajali inawezekana. Tumekuja hapa kuangalia kwamba je, kama kutakuwa na uhitaji wowote wa utoaji wa mafunzo kwa madereva, either refresher course au kuna watu unakuta wanaendesha magari lakini hawana leseni. Kuna watu unakuta wanaendesha magari lakini hawana vyeti, au pia watahitaji kufanya refresher course kwa ajili ya kuwakumbusha sheria za barabarani. Kwa hiyo sisi tuko kama wadau hapa kuhakikisha kwamba tunaangalia upungufu uliopo na kama kutakuwa na uhitaji pia tutaendesha darasa, lakini pia kuna kozi ambayo inaendelea muda sio mrefu tutaianza mwezi wa 7 tarehe 6 kwa ajili ya kutoa refresher course kwa madereva wote ambao ni waendesha vyombo vya moto.